Ya Yohana 2 kuanzia pale 1. Na ninaomba Daphne ukaweza kutusomea. Kama bado anafungua, hakika mwanzo wa ishara, beginning of miracles. Kuna jambo umetaka Mungu akutendee kwa maisha yako, umesubiria na umengoja sana, na hakika ndani yako kuna hiyo tumaini, hakika Mungu anaenda kutendea. Bwana asifiwe. Anayetenda ni Mungu mwenyewe. Maombi umeomba, bishop ameomba, manabii wamenena, wachungaji wameweza kuhubiri. Bwana asifiwe. Na wewe umekaza mwendo na umeendelea kushikilia ukisema hakika ninatumainia huyu Mungu ambaye anasema ni ndani ya Yahweh Mountain. Bwana asifiwe. Hakika ninakuja na ujumbe, hakika mwanzo wa ishara yako. Bwana asifiwe. Mwanzo wa ishara ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Daphne, soma.
Na siku ya tatu palikuwa na arusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3.
Endelea mpaka 11.
Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijua ilikotoka, lakini watumishi walijua wale waliyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana arusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa, sasa ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Asante sana. 11. Soma 11.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Asante sana, barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kulikuwa na harusi kule Kana Galilaya. Bwana asifiwe. Wapendwa, mnajua mahali harusi iko ikiwa imeandaliwa inakuwa ya kufana sana na kila kitu inakuanga imepangwa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alikuwa amealikwa pale, na vile alikuwa pale, alipofika pale, hakika wanafunzi wake waliweza kumwambia hakika hawana divai. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu aliweza kutenda pale ishara, alipeana maagizo, alisema jug, hizo ni mabalasi, jug zitafutwe na ziwekwe maji. Bwana asifiwe. Wanafunzi wake walikuwa wanajua, na mamake pia alikuwa pale, na hakika waliweza kutii. Maji yaliweza kuletwa pale, na hakika kupitia pale kwa imani, najua Yesu kwa kuomba kwake maji yaligeuka yakawa divai iliyo tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea na mpendwa ambaye siku hii ya leo hakika umeingia mahali hapa ukiwa unatarajia kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tumeahidiwa baraka mingi sana, na hakika Mungu ako ndani yetu na ako pamoja nasi. Kuna baraka Mungu amekuandalia kwa maisha yako. Kuna mengi Mungu amenena ya baraka ni ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ni mengi Mungu ameweza kukuandalia ndani ya maisha yako. Ninataka niongee na mpendwa ambaye siku hii ya leo hakika, angalia, kulikuwa na maji na ikaweza kugeuzwa kuwa divai. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kupitia yale maji yaligeuzwa kuwa divai. Hakika nataka kuongea na mtu ambaye ako Mahali hapa kuna jambo Mungu anaweza tenda kwa maisha yako akageuza. Bwana asifiwe. Kuna maisha Mungu anaweza kukutoa akakupea maisha mengine. Bwana asifiwe. Hakika nataka niongee na mtu ambaye moyo wake uko chini sana, mtu ambaye alikuwa ni kama ana give up. Ninakwambia kuna jambo Mungu amekuandalia. Sitaki u give up ama useme hakika umechoka. Kuna jambo Mungu anataka kutenda ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ukuje ufurahie na useme hakika ametenda. Bwana asifiwe. Nakwambia ni mwanzo wa ishara ya Mungu ndani ya maisha yako. Nataka niongee na mtu ambaye hana kazi. Haleluya. Niongee na mtu ambaye uko jobless. Hakika umetazamia, unangojea Mungu kwa ajili ya kazi. Hakika anaweza kutoa mali hapo akupatie kazi na upate unainuliwa sana. Bwana asifiwe. Atakutoa from joblessness to job. Bwana asifiwe. Upate kukuwa employed. Bwana asifiwe. Upate kuandikwa kazi. Bwana asifiwe. Nataka niongee na mtu ambaye hata give up, mtu ambaye atashikilia. Angalia, maji iliweza kugeuzwa ikaja ikawa divai. Bwana asifiwe. Kuna marekebisho Mungu atafanya kwa maisha yako. Huenda ikawa uko na ndugu ndani ya familia yako, anaweza kuwa ni drug addict, ama maisha yake inaenda hivi, ndani yako unahisi ni kama maisha yake hakika haiwezi kuwa vyema. Ninakwambia kuna Mungu anayeweza kubadilisha. Ataenda kubadilisha huyo ndugu, huyo dada, ama huyo mzazi ambaye amefinyiliwa sana. Hakika ni ndani ya maisha. Bwana asifiwe. Maisha yake inaweza badilika, hakuwa mtu wa maana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mnaamini Mungu anaweza tenda? Ametuahidia mambo mengi sana. Kama aliweza kubadilisha yale maji yakaweza kuwa divai, ikatumika pale na karamu ikaendelea, hata maisha yako inaweza badilika. Hakika ndani ya siku ya leo nataka nitembee na mtu ambaye amekuwa ni ndani ya machozi, machozi kwa muda sana. Hakika nataka kuongea na wewe. Hakika from crying you are going to laugh. Bwana asifiwe. Ni ndani ya machozi unaenda kufurahia. Hakika nataka nitembee na mtu ambaye amehisi ni kama hakika unasema Jehova amekuacha, hajakuacha. Bwana asifiwe. Tumeahidiwa baraka mingi sana. Tumeahidiwa anatembea na sisi. Tumeahidiwa anataka kutuvukisha. Tumeahidiwa hakika ATM zinajazwa. Bwana asifiwe. Wacha nitembee na yule ambaye ATM iko zero, yule ambaye hata anasema nitaweka nini pale. Ninajua siku ya leo Mungu atafanya njia. Hakika Mungu atafanya njia, atafanya njia, utaweza kuweka pale pesa. Bwana asifiwe. Atafungua neema ya pesa kwa maisha yako, na atafungua baraka ingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Waliokuwa pale najua hata walishangaa. Najua waliona hizo jug zimeletwa, wakafikiria ni maji wanakunywa, kumbe ilikuwa ni divai tamu. Hakika ndani yako nataka niongee na yule ambaye hakika moyo wake uko tu chini, unaona ni kama Mungu amechelewa ama Mungu hayuko pamoja nawe. Ako pamoja nawe kwa wakati wake, anaenda kutenda. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa katikati yao na hakika aliweza kutenda mema. Wacha na Mungu akutendee mema ni ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kilio ambacho umekuwa ukilia kiwe ni mwisho sasa wa machozi. Hakika ukaingie ni ndani ya furaha, ukaingie ni ndani ya baraka zako, ukaweze kufurahia wokovu, ukafurahie matunda ya wokovu, ukafurahie Mungu ni nani ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini nitatembea na yule ambaye ako na imani. Umeamini ya kuwa Mungu anaenda kutendea njia ambayo atapitia mwenyewe anajua. Bwana asifiwe. Wacha abadilishe maisha yako, wacha aingie na ishara ndani ya maisha yako, akalete na ushindi ndani ya maisha yako. Hiyo baraka umekuwa ukiomba, wacha na ikatimie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wacha kama ni watoto ulikuwa unaomba ni kwa ajili ya school fees, wacha afanye njia hakika akaweze kukufikia. Hakika na akaachilie baraka, akaachilie neema ya pesa kwa maisha yako. Hakika ukapate furaha, ukapate kuwa na furaha ndani ya nyumba yako, hata na watoto wako na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nitembee na yule ambaye Familia yako ulikuwa unaona ni kama Mungu hajaweza kuingia pale, umeona ni kama bado hajafika. Ninakwambia siku ya leo, hakika kuwa na imani, anaingia hata ndani ya familia, ataenda kubadilisha familia. Kama kulikuwa na wale hawakuwa na kani ndani ya wokovu, kuna wale labda ni drug addict, kuna ule labda ni mlevi, kuna ule labda kuna hali tu imemfinyilia ndani yako. Wewe ndio umekuwa tu Israeli wa kuombea, usichoke na kuomba. Wacha Mungu anaenda kuwabadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na Mungu aingie na ukombozi, akalete na ushindi ndani ya maisha yetu, akaanze na ishara hakika ndani ya maisha yako, akabadilisha maisha yenu kwa jina la Yesu, akalete na furaha ndani yenu kwa jina la Yesu. Hakika na akalete, hakika akalete na ushindi ambao wewe mwenyewe utakuja kusema hakika ametenda. Bwana asifiwe. Hata wewe utashuhudia, akalete ushuhuda mkubwa ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ndani ya siku ya leo ninaomba unapotembea, tembea ukiwa nayo imani akiwa Mungu anaenda kutenda kile alichoanza ndani ya maisha yako, hakika atatimiza. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, kaa kwa njia zake, usiondoke njia yake, usigive up, useme ya kuwa atajatenda. Uone ni kama sasa unaanza kusema Mungu hata hanioni, ako pamoja nami, ako pamoja na wewe, ako tu na wewe, anaenda kukutendea. Kuwa na imani, msubirie na yeye mwenyewe atatenda kadri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Wacha na mkabarikiwe sana.